Naam, natumai usalama popote ulipo. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Imekuwa ni siku ya baridi hapa Nairobi, sehemu za kati na pia baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa. Hali itakuwa vipi hapo kesho? Na ni kwamba tutaendelea na hali sawia katika maeneo ya Nairobi, vile vile sehemu za kati na baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa, japo kutakuwa na vipindi vifupi vya jua. Ukanda wa pwani napo tunatarajia kuwepo kwa hali ya mawingu nyakati za asubuhi, hususan katika sehemu za Malindi na Mombasa, ambapo pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Kaskazini mashariki mwa nchi hali itakuwa shwari, vipindi vya jua vikishamiri, ilhali katika sehemu za magharibi mwa nchi, maeneo ya Kitale na vile vile Eldoret, tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za Kisii, Kisumu, Kakamega, Kitale na vile vile katika sehemu za bonde la Ufa, hususan maeneo ya Kericho na Eldoret ambapo kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Hapa Nairobi hali ni hiyo hiyo ya vipindi vya jua na pia hali ya mawingu kuashiria kwamba kutakuwa na baridi pia nyakati za mchana. Kaskazini mashariki mwa nchi tutarajia vipindi vya jua kushamiri, ilhali ukanda wa pwani kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Tuangazie sasa hali ya joto, vitakuwa kati ya nyuzi 21 hapa Nairobi na nyuzi 34 katika sehemu za Lodwar na Mandera. Basi kufikia hapo nahitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Unaofuata sasa ni utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana akiridhia, na kutakia jozi njema. Kwa heri.